Mbili sasa hivi imetimia toka tumempoteza nguli wa tasnia ya maigizo na filamu kwa ujumla barani Afrika, naweza nikasema hivyo, marehemu Steven Charles Kanumba. Na siku ya leo ndo tunafanya kumbukumbu, na hapa tuko tayari kwenye eneo ambalo amepumzishwa marehemu Steven Charles Kanumba. Huyu pembeni hapa mbele yetu tunayemuona ni mama yake Bi Flora Mwitegoa ambaye tumetoka kukamilisha ibada ya kumbukumbu ya marehemu Steven Charles Kanumba. Mama, pole na majukumu, pole pia na leo tumekumbusha kile kidonda ambacho pengine labda kilikuwa kisha kimepona au tuseme kimeweka kovu kidogo.
Kidonda kinapona, lakini kovu liko pale pale. Kwa maana hiyo ukigusa tu kinaanza upya. Lakini namshukuru Mungu ananipa uvumilivu, yani ananiwezesha naweza kusimama imara na kuendelea na kazi zingine.
Kumekuwa na tofauti gani kati ya kumbukumbu zote ambazo zimekuwa zikifanyika takriban mwaka 12? Kila mwaka tumekuwa tukifanya kumbukumbu za marehemu, lakini inawezekana kuna tofauti kati ya kumbukumbu zote na kumbukumbu ya siku ya leo ambayo tumeifanya.
Kwanza nashukuru kwa wanaokuja. Kuna watu kila mwaka wakati tamaa ikifika tena mtu ndo anakuwa wa kwanza kukuuliza Mama Kanumba vipi? Kwa hiyo naendelea kushukuru na kila mwaka wanaendelea kunisapoti na kuwa na mimi. Kwa hiyo nashukuru Mungu, sioni utofauti, wanaendelea kunipa faraja na naendelea kulitukuza jina la Bwana.
Pengine tulitegemea labda kuona waigizaji, lakini naona kama namba za waigizaji zimekuwa kama adimu, ama kwa namna nyingine naweza nikasema kwamba sijaona waigizaji. Hili unalizungumziaje mama?
Siwezi kusema chochote. Inawezekana kila mtu ana ratiba zake. Lakini hawako hapa, lakini kiroho niko nao. Wamenipigia simu, wengine wameposti. Kwa hiyo yote katika yote nasema asante, tunamkumbuka.
Pengine kuna ambao labda wamekucheka wakasema wana dharura kutokea kwao, ama ni baada ya kuona kimya tu ndio ukajiridhisha hivyo kwamba inawezekana wako na mambo mengine.
Naomba nisiwahukumu. Ila nashukuru Mungu miaka 12 imetimia, walokuja nawaambia asante.
Sasa kuna kipindi ulikuwa unazungumzia kuhusiana na ufanyaji wa documentary ya marehemu Steven Kanumba, ukawa unajaribu kuhimiza na hata juzi juzi hapo tulipata wasaa kidogo ya kuzungumza mimi na wewe, na bado ukawa unaendelea kulisisitiza hadi sasa hivi. Unaiambiaje serikali kwenye hili kupitia siku hii maalum ya kumbukumbu ya Steven Charles Kanumba, ili iwe sei ambayo moja kwa moja itaifikia serikali kupitia wizara husika?
Yaani kuhusu swala hili kwa kweli linaniumiza na nimekuwa nikilizungumzia sana mara nyingi kwenye vyombo vya habari. Naiomba serikali na waomba wadau waweze kunisaidia, kuniwezesha niweze kutengeneza documentary ya Kanumba. Mpaka nilifikia pointi ya kusema labda kama kuna sehemu alikosea, waliwakwaza kwa niaba yake, naomba wamsamehe. Tushikamane, tuwe kitu kimoja, tutengeneze documentary ya Kanumba kupitia Wizara ya Utamaduni na Michezo. Nafikiri ndio wadau wetu wakubwa. Naomba sana.